Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo siku ya sita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutawakumbusha ndugu zetu wale ambao katika kipindi cha mchana kutwa wa Ramadhani wamekuwa wakifunga na usiku wa mwezi wa Ramadhani wamekuwa wakikesha kwa ajili ya ibada mbalimbali ikiwemo kuswali, kusoma Qur'ani na kufanya adhkar, lakini watu hawa wakajisahau na wajibu wao juu ya kuwa pamoja na wake zao au waume zao katika kipindi cha usiku wa Ramadhani. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipofaradhishwa ibada ya saumu, maswahaba walijitenga na wake zao ili waweze kufanya ibada yao kwa umakini na kwa uzuri zaidi. Lakini kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutufahamu kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya udhaifu wetu wa jambo hili, ili tusije tukapotea tukaingia katika kuharibu saumu zetu, tukaingia katika kuendea mambo mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala akalihalalisha jambo hili katika usiku wa Ramadhani. Allah akasema katika Suratul Baqara, uhilla lakumul lailata siyami rafath ila nisaikum, mmehalalishiwa kulala pamoja na wake zenu katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hunna libasul lakum, kwa hakika hao wake zenu ni mavazi kwenu, wa antum libasul lahunna, na nyinyi ni mavazi kwao. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametumia lugha ya mavazi kwa maana mtu akikosa kuvaa mtu huyu anakuwa yuko uchi. Mtu akikosa kuvaa mtu huyu ataadhirika. Kwa hiyo ni hatari kwako unapojitenga na mke wako au na mume wako katika kipindi cha usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kisingizio cha kwamba wewe ndio mwenye kumcha sana Allah subhanahu wa ta'ala, au wewe ni mfanyaji mzuri sana wa ibada. Uislamu haukuliamrisha hilo. Allah subhanahu wa ta'ala haweki jambo isipokuwa kwa maslahi yetu na kutufahamu sisi wanadamu tulivyo na kutujua udhaifu wetu. Kwa hivyo nawakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, tusiwatenge wake zetu, musiwatenge waume zenu katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili musije mkapotea katika kufanya ibada. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe pamoja na wake zetu katika usiku wa mwezi wa Ramadhani na masiku mengine ya kawaida. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.